Eti naomba niulize, ulokole maana yake nini?
Okay.
Maana hili neno limekuwa lina trend.
Mpaka linaleta picha ya ubaguzi.
Au mpaka inafikia hatua sisi ni walokole, wale sio, mpaka inafikia hatua pia wewe ni mlokole, umeshaona?
Ubaguzi maana yake. Mm.
Bwana ni mlokole. Ah, basi mlokole kaeni hapa, wale ambao sio walokole kaeni huku. Inafikia hatua mtu anasema usijichanganye na hao ambao sio walokole.
Mm.
Inaonekana sasa hii ulokole paka una trendi sasa. Sasa swali, huyu mama, I don't know ni mama au ni baba.
Mm.
Hai, kwa sababu hajajitambulisha.
Hajataja.
Anauliza ulokole ni nini? Naona akifahamu maana ya ulokole, naona anaweza kakaa vizuri. Tuanzie hapo.
Ulokole ni neno ambalo limenyambuliwa, yani limechukuliwa asili yake limetokana na neno la wokovu. Wokovu maana yake ni waliookoka.
Waliookoka.
Yani kwa lugha nyepesi kabisa ambayo ni halisi, ni halali, waliookolewa. Sasa ikawa kama kacha fulani, sisi tumeokolewa bana, sisi tumeokolewa bana, sisi tumeokolewa bana. Walipokuwa wanasema hivyo, sisi tumeokolewa bana, hao ni walokole, maana hao ni waliookoka, hao ni waliookoka, hao ni waliookoka.
Naona.
Kwa hiyo ikatengeneza kama ndio maana sio dhehebu, ulokole sio dhehebu, na hamna dhehebu ambalo limesajiliwa kwamba hili ni lokole, dhehebu la kilokole, hapana. Lenyewe lina usajili wake wa jina, ni la kilokole, ila lina usajili wa Spiritword Ministry sijui nini, lakini ni wale ambao wanakubali kwamba waliokolewa.
Mimi.
Sasa leo imekuwa too much, imekuwa bavu hapo, imekuwa ni kama sehemu ya kwamba ulokole, ukitazama picha iliyopo leo imekuwa kama vile ndo watu wanaopiga makelele, umeona, wakikusanyika wanapiga kelele, wanalia sana, umeona. Mfano mimi nakumbuka,
Yaani wametengeneza kautamaduni kwamba ukimwona amevaa hivi ni mlokole, ukimwona nakula hiki ni mlokole, ukimwona nakunywa hii
yes, yes, mlokole, makutano yao ya kulia na kutoa makamasi na hivyo
hiyo ni design ya mlokole. Wanapiga kelele sana, hiyo ni ya kilokole. Kwa kama ni kautamaduni, kadesturi wamekatengeneza. Kwa mtu yoyote akikuona una chembe ya hiyo desturi anasema wewe ni mlokole.
Anakuita mlokole, ni mlokole. Hata kuongea siku hizi mtu akiongea tu kama unaongea kama mlokole.
Umeshaona hata unaongea kama mlokole.
Shangaa kuna wengine hata sauti, kwa jina la Yesu Baba amesema na mimi mlokole huyu.
Mlokole.
Mlokole huyu.
Ndiyo mtakatifu. Aya basi basi. Amina, amina.
Amina.
Aja mlokole.
Mlokole huyu.
Yaani kama vile kautamaduni wamekatengeneza.
Imekuwa kama kacha ambayo imetengeneza kizazi cha ajabu sana, lakini ulokole maana yake ni waliookolewa. Waliookolewa sio dhehebu. Waliookolewa ni wale waliokubali tu kwamba Kristo alipokufa msalabani aliziondoa dhambi zote.
Zote.
Iko tu hivyo na haina kacha.
Na haina kacha. Yaani inawezekana ni rasi mmoja hatari manyanya, alafu anavuta msuba wa hatari, lakini anaufahamu kwamba mimi nimeokolewa.
Hii ni kwa wote waaminio. Yes, yes. Ameokolewa guys. Yeah. Yeah. Nimeokolewa.
Kitendo tu cha yeye kufahamu kwamba mimi nimeokolewa, na huyo ndo mlokole halisi.
Na huyo ndio mlokole wa kweli. Yes.
Mlokole sio matendo. Umeona, mlokole sio matendo.
Sio matendo.
Eti kwamba nifanye jambo hili nionekane kwamba ni mlokole, nifanye jambo hili, nisipofanya jambo hilo sita. Mlokole ni ufahamu wa kutambua kwamba mimi nimeokolewa.
Ufahamu. Yes. Okolewa. Kuna mtu mmoja anaenda kwenye dini nyingine ambayo haitwi kwa jina la lokole, ila kwa sababu anaamini kazi ya msalaba, yeye ameokolewa.
Kabisa.
Kwa sababu mlokole halisi sio kwenda kwenye rimo, kuna hayo mambo, hizo ni mbwembwe tu.
Hizo ni mbwembwe.
Mbwembwe tu. Mlokole halisi ni yule anayeamini kazi ya msalaba. Yaani anaamini nini? Kwamba katika msalaba huo hakuna makosa. Katika msalaba huo hakuna dhambi.
Hakuna makosa. Hakuna dhambi.
Hakuna dhambi.
Na mimi nimetolewa dhambi zangu zote.
Niko dhambi. Yes. Mimi ni mtakatifu kabisa.
Niko salama, ni mtakatifu wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Yaani nikikupa tano.